Anazopita hazimpendezi Mungu wala hastahili, hana hamu ya kukufundisha ili upate faida. Anaachia hiyo neema kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sasa basi, kwa nini mimi na wewe tunateseka leo? Kuna watu wanateswa na mizimu, wanateswa na majini na nguvu za uchawi. Ni kwa sababu wazazi wetu waliotutangulia kama viongozi wetu hawakupita njia iliyo sahihi. Walipita njia hiyo ambayo ilikuwa ina faida kwao kwa wakati ule, lakini hawakujua hizi laana wanazotuachia tutatembea kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, Biblia inasema mpaka cha nne. Hawakujua, na wao wakamaliza safari yao, tukabaki mimi na wewe tunatembea katika hali ya kufungwa, tunatembea katika hali ya kutokujua, kwa sababu viongozi walikuwa vipofu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Viongozi wetu hawakupita njia iliyowapasa, walienda kwa kupapasa papasa. Ameona iko shida nyumbani, anaona ngoja niende kuuliza kwa Beelzebubu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na wewe tutakapojua kiongozi, lazima mema yatujilie. Haleluya. Lazima tupate faida. Haleluya. Unajua uongozi hata kama ni wa familia, baba akiwa na shida, naye ndo tunamtegemea kama kiongozi, lazima familia itakuwa na shida. Amina. Kama unaelewa punga mkono namna hii. Kama nawe unaye baba ambaye haeleweki, punga mkono. Maana leo atajua yampasayo kufanya ili akasimame katika kusimamia lile kundi alilopewa na Bwana. Kundi lolote likiwa na kiongozi mbovu, haoni mbele, hajui njia ya kupitia, hilo kundi haliwezi kufanya vizuri. Amina. Amina. Yaani litaishi maisha ya kifafa jinsi alivyo kiongozi. Akifufuka leo na yeye anafufuka leo, akifa leo kifafa kikimkuta, na nyie wafuasi lazima mpate hicho kifafa. Maana kiongozi hajui njia sahihi ya kuwafanya walio nyuma yake waweze kufanikiwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni aibu kwa kanisa kwa sababu limeshindwa kujua njia inayompasa mtu, ameshindwa kuielewa. Sasa inabidi hivi, nikikwambia utabarikiwa, haijalishi sijakwambia njia ya kupita ili upate baraka, inabidi useme na iwe hivyo, nibarikiwe kweli. Hauna ujasiri kama yule mwanafunzi wa Yesu ya kwamba mimi siwezi kuja huko maana sijui unapopitia unapita njia gani. Kanisa tumenyamaza, tunaitika tu amina, lakini njia ya baraka iko wapi? Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Pale unapoambiwa hata ahadi isiyotimia itakufikia, kwa sababu hauna macho ya kiroho, umeaminishwa na kiongozi kipofu, inabidi useme tu amina. Haijalishi ile ahadi haitakamilika, na kwa sababu kiongozi anayekutumainisha yeye mwenyewe hawezi kuishi hizo baraka, hawezi kuzitembelea, anatumia ujanja ujanja, maana njia ya kweli ina gharama, ina masharti yake. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kiongozi tuseme wa kanisa sasa, leo baba zetu wakilegalega, lazima ili kundi la nyuma tutalegalega. Amina. Leo baba zetu wakimwacha Yesu wa kweli, kundi litatembea katika hali ya upofu. Lakini wao wakisimamia kweli, mimi na wewe tutazirisi zile baraka za kweli. Wao wakitembea katika Lakini sasa wazazi wakiwa hoi na wa kiroho, lazima kanisa itakuwa hoi kuliko kawaida. Wazazi wakifumba macho, wakatiwa roho ya uzito, wakatiwa upofu, wasione makando kando ya kundi, kundi hilo lazima litakuwa hivyo lilivyo, lina makando kando. Kwa sababu gani? Unaweza ukachukua tabia ya duniani kuileta kanisani na mchungaji akanyamaza kimya, unailetea aibu kanisa, na yeye amenyamaza kimya na ndiye kiongozi. Pale anaponyamaza kimya, inaonekana amekubaliana na hali ulionayo. Vivyo hivyo unaendelea kupunguza utukufu wa Mungu mahali hapa na kuleta habari za huko katika hema ya Bwana. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anachukia, Roho Mtakatifu analiacha kanisa, lakini baba akiwa na macho. Haleluya. Tutakapoimba na kusifu hapa, akaona kuna vitu tofauti, baada tu ya sifa lazima akuite, akuonye. Itakuwa salama ya kundi. Amina.
Amen. Amen.
Itakuwa salama ya kanisa. Amina.
Amen.
Lakini akinyamaza kimya, halafu akaleta kile Kiswahili kizuri kwamba ndio wakati tulionayo. Kwa Bwana hakuna wakati. Amina.
Amen.
Maana kila saa ni wakati wa Bwana, kila siku ni siku ya Bwana. Sasa ukisema saizi tuache baba kiongozi wetu, mwalimu wetu, tunaenda na wakati upi sasa huo unaoleta katika madhabahu ya Mungu ili uweze kuharibu kundi zima? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna njia tumekosa kuzifika, kupitia na kufika. Kuna ng'ambo tumeshindwa kuvuka kwa kutokuwa na kiongozi sahihi. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende tusome Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32.
Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema yeye Bwana yuko tayari kutuonyesha njia tutakayoipitia na yuko tayari kutufundisha katika njia itupasayo. Uongozi wa mimi na wewe ni Bwana Yesu, ni Roho Mtakatifu anayeweza kutuelekeza cha kufanya. Lakini kumekuwa na shida ya kutokusikiliza. Adui amewahi akaziba masikio. Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna andiko linasema wanayo masikio lakini hawasikii na macho hayaoni. Halafu mimi na wewe tunaona, lakini Yesu anaona hatuoni. Kwa sababu gani? Tungefundishwa na yeye tusingeyumbishwa na miujiza, tusingeenda kutafuta baraka za bure, tusingetaka kupokea pasipo kufanya kazi. Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakaje upate faida wakati hujafanya kazi? Kwa sababu mwalimu wako hakukufundisha vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo tukimsikiliza Mungu mchana wa leo, yuko tayari kuondoa huu uzito wa masikio, yupo tayari kupiga hii roho ya ubumbuazi ambayo inaliletea aibu kanisa la leo, hata linakaa katika hali ya upofu, hali ya kutokutulia, hali ya kutojua mapenzi ya Mungu, hali ya kufanya kutokufuata kile Roho Mtakatifu anacholielekeza kanisa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wengi, ongeza sauti. Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nikipunguza sauti wewe unapunguza, mimi niko peke yangu, lakini sisi tuko wengi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi sasa aibu ya kanisa imekuwa hivi. Kiongozi anayesema kweli haeleweki. Haleluya.
Haleluya. Kwa nini haeleweki? Kwa sababu adui shetani asiyependa ufike kwenye hatima yako amewahi ule mfumo wa ufahamu wako akaushika. Ukiambiwa njoo kwa Yesu utabarikiwa, unasema hapana, huyo anasema tu alibarikiwa hivi hivi tu kwa kumuita Yesu. Lakini ndiyo kweli na ndicho anachokueleza ya kwamba kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna uzima. Ukimfuata Yesu, yeye ndiye njia ya kweli. Yesu asifiwe. Hakuna baya mbele yako, hakuna litakaloshindikana kwako. Sasa leo kanisa likifundishwa linaanza kuleta elimu nyingine. Mwana wa Mungu, tupone mchana wa leo, tujue uongozi wa huyu Yesu na mwalimu tumchukue akawa yeye katika maisha yake yetu ili tuweze kufanikisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi ya afya. Tumeshindwa kufikia baraka kwa kuto kuijua njia, kwa kuto kujua kanuni. Tumeshindwa kupona kwa kuto kumrudishia Mungu utukufu. Yesu asifiwe. Yesu anaachilia muujiza, halafu unaishi maisha ya kiasalasala, hutaki kulinda ule muujiza. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hata anafikia wakati wa kuumia ya kwamba kwa nini huyu mtoto wangu yeye nimetenda kwa ukubwa, wala hataki kunirudishia utukufu. Na muda mwingine unainua hata akili yako, unaona nilifanikiwa kwa sababu nilifanya hivi. Sio kweli. Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tusome kitabu cha Isaya 48. Isaya 48:17
Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Na Mungu anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
mpaka mstari wa 19.
Mstari wa 18, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mstari wa 19, tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wazee wetu waliotutangulia, laiti wangemjua Mungu, majina yao yasingekatika. Amina. Na mimi na wewe tungeishi katika baraka zile walizotuachia. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu waliacha laana, tunatembea katika laana ile, na hatujajua bado ya kwamba tuifuate njia ipi ili tuweze kuepukana na laana hii. Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta upo umezaliwa kwenye familia ambayo haijawahi kumiliki hata baiskeli. Lakini kwa sababu njia ya kweli bado hujaijua, unatembea kwa kupapasa papasa, na Biblia inasema kipofu hawezi kumwongoza kipofu, lazima wote watatumbukia shimoni. Ndio maana umiliki ni mgumu. Haleluya. Umiliki ni tabu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya mfumo wa viongozi wetu waliopita, ndivyo tunavyopitia. Lakini ikiwa neema ya Mungu mchana wa leo ukamjua Yesu, ukasikiliza mafundisho yake, sauti yake ikakaa katika ufahamu wako, utakapotaka kukwama unakumbuka yupo Yesu. Utakapoona umeshindwa, huwezi kumuita mama wala baba, maana kama wakwangu hawapo kabisa, walishalala mauti. Lazima nijipendekeze kwa Yesu ili awe karibu na mimi kila wakati. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukiwa karibu na Yesu, Biblia inasema hatafanya jambo, hatutafikwa na jambo bila kutujulisha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunakuwa watakatifu wake.
Tunakuwa tumefanya yale anayoyapenda. Tunakuwa tumepita kwenye ile njia salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ni kwamba tunamchanganya Yesu na elimu yetu huko mitaani. Ndio maana tumepita njia isiyompendeza. Tunamchanganya Yesu na maelekezo ya wanadamu. Ndio maana Yesu amenyamaza, hana cha kutuelekeza. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, kuna faida kubwa sana ukikaa karibu na huyu Yesu. Mimi juzi nikamwambia baba ya kwamba nimelala nikaiona ajali nyumbani kwangu. Kuna mtoto fulani hapa anaenda kugongwa na gari. Yesu asifiwe. Lakini kabla sijamwambia baba, nilienda kwa mtoto. Nikamwambia, ndugu yangu, kaa hapa. Yesu anakupenda, lakini kuna shida mbele yako nimeiona. Sasa kabla hatujachukua hatua sisi kama wazazi, hebu anza mwenyewe, mtafute huyu Yesu, isiwe kwako. Ikiwa itafika kwako, basi ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Na jaribu linaloruhusiwa na Mungu haliwezi kukosa mlango wa kutokea. Yesu asifiwe.
Amen.
Sikurudisha jana majibu kwa baba, akaniambia kuna gari nyeusi imekuja nikiwa kwenye pikipiki, ikapiga lile tairi la pikipiki. Ninamshukuru Mungu, mimi ni salama na dereva ni salama, kuna shida tu kwenye pikipiki. Nikamrudishia Mungu utukufu, nikamwambia Yesu asante, kwa sababu uliona ya kwamba mambo haya yatawapata wale waliojinyenyekeza kwako, yule anayejipendekeza kwako, ukamwambia iko njia isiyo salama. Nikamwambia Yesu asante. Faida ya kuwa umejipendekeza kwa Yesu, faida ya kuwa na kiongozi mzuri. Kuna kitu nilijifunza kwa baba yangu, kila kitu yeye ni maombi. Yesu asifiwe. Haijalishi hata ukikosa unga, yeye ni kwa Yesu. Mimi si nikikosa unga naweza nikamwendea Mama Sala kwamba unga kwangu leo ni matatizo. Yeye anasema hapana, kila kitu tumwambie huyu. Ni vitu vidogo ukiviangalia. Robo ya sukari ya shilingi 800. Halafu ukiambiwa ukamwambie Yesu, unaona kama unapoteza muda. Lakini ngoja nikwambie, kufanikiwa kwako, kuelewa kwako, kufahamu vyema kwako, kupita kwako katika njia sahihi ni kujisogeza kwa huyu Yesu, ni kufuata ule uongozi sahihi. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mwimbaji, huwa siwaachi salama wanakwaya. Ukiwa kwaya ina kiongozi asiyeeleweka eleweka, na yenyewe haitaeleweka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, ikiwa katika kundi kuna kifafa kifafa, angalia kiongozi akiamua kusimama katika zamu yake, Yesu lazima amtegemeze. Haleluya.
Amen.
Hawezi kumwacha atembee hivyo alivyo. Haleluya.
Amen.
Lazima ampe macho, yeye atamfundisha namna gani ya kuwaendea watu wake, namna gani ya kuwafundisha ili wakae katika mtembeo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi ya faida.
Amen.
Lakini sasa mimi na wewe leo, kwa kuto kumjua Yesu, kuna umiliki wa mwana wa Mungu aliyeokoka tumeukosa. Kuna faida anayotakiwa kutembelea mtoto wa Mungu tumeikosa. Baraka hizo tunazisema kwa mdomo, lakini sizo tunazoziishi kwa sababu hatujui njia. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome Kumbukumbu la Torati uone, usipoijua njia ni ngumu kufanikiwa, ni ngumu familia yako kufanikiwa. Lakini ukisikiliza, Biblia inasema watoto wako hawatakatika, kila leo jina lako litakumbukwa. Ndio maana jina la Ibrahimu kila siku Ni jipya na tunatembea nalo japo hatuishi faida alizozipata yeye. Kumbukumbu la Torati 28 anzia mstari wa 29.
Sura ya 28 mstari wa 29. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, kama apapasavyo kipofu gizani, wala ufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Mstari wa 30. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake.
Ishi hapo kwanza, tutaendelea. Tuiangalie kwanza hii habari ya kwenda kwa kupapasa papasa bila mafanikio. Hatuna uongozi wa Roho Mtakatifu, hatuna kujua njia ya kupitia. Ndiyo maana sasa hata tumekuwa tukianza kufanya biashara, unaanza kuhisi kwa sababu huyo anauza nyanya, ngoja na mimi nikanunue nyanya. Kwa sababu huyo anauza mitumba, ngoja na mimi nikanunue mitumba. Haujui njia ikupasayo ili uweze kupata faida. Usitembee katika yale majuto, haujui. Biblia inasema basi utaondoka na mbegu kupanda, lakini hautakula matunda yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Unaondoka na fedha nyingi, unapeleka kununua mzigo, ataishia kupata faida yule aliyekuuzia kwa jumla. Yesu asifiwe. Halafu wewe ukifikisha ule mzigo, kwa sababu hauna mafundisho nayo, hauna maono nayo, haujui upite vipi ili mzigo wako uishe, unabaki kuchoka, unakata tamaa, wateja wanakatika. Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kila mtu ana neema yake. Tumemsikia huyu dada aliyesema kwamba akiwepo yeye anauza, ni neema ya Mungu wake. Sasa na wewe hukupita njia ile yenye neema, ukafuata macho yako tu ya nyama ya kwamba kwa sababu amenunua mitumba ya viatu na mimi ngoja niende. Yesu asifiwe. Kumbe hujui yeye huwa anapitaje, anajua namna ya kuuza na kupata faida. Sasa inabaki ole kwako, maana huenda umetumia hata mtaji sio wa kwako. Yesu asifiwe. Unabaki kwenye maumivu, unabaki kwenye majuto. Biblia haikunyamaza kimya. Yule kiongozi anayekosea lazima walioko nyuma wakosee, lakini kiongozi mzuri kwanza ni yule jasiri. Yesu asifiwe. Yesu akiwa kiongozi hakuwahi kukata tamaa wala kupata hofu, hakuchoka, hakuogopa. Aliuvaa ujasiri, ndipo alipoambukiza wanafunzi na wao kusimama kwa kutumia jina lake. Sasa umeiga kuchoma vitumbua labda kwangu, utatumia jina la Edina. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hukwenda kumuuliza Yesu kwamba nimepata mtaji, naomba kufanya kazi? Biblia ikunyamaza ilivyosema ya kwamba imeweka hekima, Mungu ameweka neno la hekima kwa watumishi wake. Lile tunaloshindana nalo limepatikana la kushindaniwa. Tuje tuulize. Yesu asifiwe. Tuje tuulize kwa kiongozi ili tupate faida, ili tujue namna ya kurejesha. Lakini imekuwa tofauti. Kiongozi tunamfuata wakati wa migogoro. Yesu asifiwe. Wakati wa kukwama. Mwanzo huwezi kumjua kiongozi. Unajua akijua siri unayoenda kuifanya, ataanza kujiuliza mbona hata zaka hatoaji? Kumbe ana mtaji wa milioni 1. Yesu akiachia nzige huko na palale wakaanza kupungua pungua, tutasikia kilio. Na ndipo hapo utajua kwamba ninaye baba, ninaye kiongozi wangu.